Unaitwa kanisa. Hebu mwambie mwenzako wewe ni kanisa. Mwambie tena, mwambie wewe ni kanisa.
Mimi ni kanisa,
Alafu nitazame mimi huko. Fanya kama unamwambia mwenzako, mwambie yule pale mbele ni madhabahu.
Ni madhabahu.
Ngoja turudie. Mwambie mwenzako wewe ni kanisa.
Wewe ni kanisa.
Mwambie tena wewe ni kanisa. Alafu mwambie yule pale mbele,
Yule pale mbele.
Najua unajua ni kuhani. Na unajua kwamba ni kifaru wa Yesu.
Amen.
Hiyo iwe siri yako. Wewe sema tu yule pale mbele,
Yule pale mbele Ni madhabahu.
ni madhabahu. Alafu sema mimi hapa ni kanisa.
Mimi hapa Ni kanisa.
Wangapi wameelewa hapo sasa? Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ndio maana ni haki yako saa nyingine. Mtu anakuja madhabahuni anamkosa kuhani, anasema mbona kuhani hakuwepo? Alikuwa na haki yake, maana anasema mbona madhabahu haikuwepo? Umenielewa sawa sawa? Umenielewa sawa sawa? Kwa hiyo lugha nzuri, unapotoka nyumbani kwako unakuja madhabahuni.
Amina.
Usemi naenda kanisani. Wewe tayari ni kanisa. Kanisa sio viti. Kanisa sio hili jengo. Kanisa sio hizi turubai. Kanisa sio Mbeya Cement wala Twiga Cement. Kanisa sio matofali, yale matofali sio kanisa. Kanisa sio balbu. Hizi zinatusaidia kupata mwanga wakati tunaabudu. Bati inatusaidia tusigongwe na mvua au tusinyeshewe na mvua au tusigongwe na jua wakati tunaabudu. Hii imetusaidia, tumejifunika tu ili kwamba tusipate interaction ya macho yetu huko nje, vitu vya ajabu ajabu. Tuangalie tu madhabahuni. Lakini kanisa ni mtu. Ndio maana Yesu akasema walipo wawili, walipo watatu, mimi nipo katikati yao.
Amen.
Anasema wale waliokusanyika kwa ajili ya jina langu. Kwa wewe, yani watu ndio kanisa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Wewe unaenda kwenye dhehebu, jina la dhehebu. Ndio maana tuna madhehebu mbalimbali yenye majina tofauti, lakini kanisa ni watu. Sema amen kubwa. Amen. Lakini madhabahu sio watu, madhabahu ni mtu. Jesus Christ. Amen. Oh. Ngoja nirudie. Madhabahu sio watu, madhabahu ni mtu. Ndio maana hata kwenye familia, hata kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye familia huwa wanasema tuna mtu ni msemaji wa familia. Kama ni level ya ukoo, wanasema kabisa mzee fulani ndio huwa anaongea kwa niaba ya ukoo wetu. Sasa ukisikia hivyo, manake yule mzee ni madhabahu ya ukoo. Ukisikia msemaji wa familia, maana yake yeye ni madhabahu ya familia.
Amen.
Huwa hata ndoa inapofungwa, watu wengi wanasema ndoa inaenda kufungwa kanisani. Yaani hiyo ni lugha potofu sana. Ndoa haifungwi kanisani, ndoa inafungwa madhabahuni.
Amina.
Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Ndoa inafungwa wapi?
Madhabahuni.
Ndio maana wanaenda kufunga ndoa yao madhabahuni.
Madhabahuni.
Lakini mume na mke tayari ni kanisa. Ndio maana Paulo anazungumzia juu ya ndoa mfano wa Kristo na kanisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nilisema kwa hizi siku mbili, yani leo na Alhamisi, nitakufundisha juu ya kujenga madhabahu ya Yesu katika maisha yako.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Katika kila jambo la maisha yako, Yesu anatumia mtu na sio watu.
Amina.
Kanuni. Ngoja nikwambie hili neno litakuchanganya, ila ni ukweli. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema Baba.
Mungu aliumba mtu, hakuumba watu.
Amina. Kweli kabisa.
Ngoja nirudie. Mungu aliumba mtu, hakuumba watu.
Watu.
Ila watu wanapatikana kutokana na mtu. Biblia inasema Mungu aliumba mtu. Alafu huyo mtu alikuwa ni mwanamke au ni mwanaume, lakini Mungu hakuumba watu, aliumba mtu.
Mtu.
Ila huyo mtu anawezekana akawa mwanaume au mwanamke, lakini Yesu aliumba mtu. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Niseme nisiseme?
Sema.
Watu wengi wanaposikia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakisoma pale kwamba Mungu akaumba akasema na tumfanye mtu, lakini Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 Mungu akaumba mtu. Sikiliza, hebu soma hilo andiko hapo. Wengi wanasoma afu hawaelewi. Leo niwafunulie hilo andiko. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Hebu soma pale. Ndio utajua aliumba watu, aliumba mtu. Na walikuwa wangapi? Soma pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Sikiliza unaneno. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Endelea.
Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume.
Anza upya sasa.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Wewe umedanganywa. Ulimwengu Mungu alivyoumba mtu alimuumba tu Adamu. Hapa anasema alimuumba mwanaume
na mwanamke.
Angalia. Angalia, cheka wangu nishangaa. Jamani, hii Biblia yangu au ndio tumesoma hapo?
Ndivyo ilivyoandikwa. Ndivyo ilivyoandikwa.
Wanaume wamejipendelea, wanaume wanasema tuliumbwa sisi bwana, mwanamke hajaumbwa. Hiyo imesemaje hapo jamani? Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, lakini huyo mtu aliumba alikuwa ni mwanaume alafu alikuwa ni mwanamke.
Amina.
Ay. Ya.
Amen.
Wangapi wamewahi kusikia kwamba Mungu hajawahi kuumba mwanamke?
Kabisa.
Ila mwanamke alitolewa tu kwenye ubavu.
Ndio.
Aya, turudie kusoma pale tena.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yaani madhabahu utapata vitu vipya duniani. Soma pale,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Aliumba watu, aliumba mtu.
Mtu.
Tuweke tiki hiyo. Kwamba Mungu aliumba hakuumba watu.
mtu, Ndio.
Aya, tuendelee sasa.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume.
Unaenda haraka hapo. Kwa mfano
wa Mungu alimuumba.
Alimuumba, sio aliwaumba.
Alimuumba.
Alimuumba. Akamuumba nani?
Mwanamume.
Mwanaume peke yake, si ndio?
Na mwanamke aliwaumba.
Ay. Sema amen.
Amen.
Mfumo dume huko mpaka kwenye Biblia. Sijui walitoa wapi kwamba mwanaume Adam ndo aliumbwa.
Alafu wengine wakasema Adamu ndo jina la mwanaume. Mimi nakwambia Adamu pia ilikuwa jina la mwanamke.
Ndio.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Soma tena. Kama uliokoka utaokoka upya.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Kama ulibatizwa utabatizwa tena kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba
Alipoumba huo ni ushahidi wa pili. Alipoumba mtu, endelea.
Kwa sura ya Mungu
Kwa sura ya Mungu alimfanya, yani alimuumba.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aliumba mwanaume tu?
Hapana.
Aliumba nani na nani?
Mwanamume na mwanamke.
Endelea.
Akawabariki. Akawaita jina lao Adamu.
Akawaita jina lao Adamu. Kwa Adamu alikuwa ni mwanamke, Adamu alikuwa ni mwanaume.
Amina.
Alafu Mungu akaumba mtu. Huyo mtu inawezekana ni mwanaume, huyo mtu inawezekana ni mwanamke.
Amen.
Ndio maana mimi naamini hata mwanamke Yesu anaweza kumtumia na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Ila tofauti, huyo mtu ni kweli amefanyika kuwa madhabahu ya Kristo. Tumeelewana sawa sawa? Tumeelewana sawa sawa? Kwanza leo umegundua ulikuwa unadanganywa. Ndio. Umegundua leo ulikuwa unadanganywa?
Kabisa.
Jamani, imeandikwa mwanaume, mwanamke. Aliumba mwanaume
mwanamke.
Mstari mmoja utoshi. Tukaenda tena Mwanzo sura ya 5, ameumbwa mwanaume
na mwanamke.
Aliyesema Hawa sio Mungu, ni jamaa dume. Likasema huwezi fanana na mimi, wewe utaitwa Hawa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hey, kidume kimoja chenye ndevu kikasema wewe hutakuwa Adamu, hatuwezi kufanana, wewe utaitwa Hawa. Aliyesema ataitwa Hawa sio Mungu, ni Adamu. Kabadilisha akawa Adamu yeye peke yake, alafu mwenzake akamwambia utaitwa Hawa wewe. Hivi unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unaelewa sawa sawa?
Amina.
Yesu atusamee wanaume kwa dhambi ya ubaguzi kwa wanawake. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana watumishi wengi walioitwa na Yesu sawa sawa, mara nyingi mtoto wa kwanza anazaliwa wa kike ili upate adabu. Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Watumishi wengi wenye upako na nguvu za Yesu, watoto wao wa kwanza ni wa kike. Yesu anathibitisha kwamba na hiyo naye ni Adamu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kuna wengine huwa wanadhihaki mpaka wanatukana. Hey, makanisani wanaendaga wanawake, wanaenda watu, mtu aliyeumbwa na Kristo.
Amen.
Mwenye sifa pamoja na sifa ya mwanaume.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Ndio maana nguvu ya ndoa ilianza tangu siku nyingi. Kwa sababu Mungu aliumba mwanaume akaumba na mwanamke.
Amina.
Akaumba mwanaume akaumba na Hakuumba mwanaume na wanawake.
mwanamke.
Hapo watu wametulia.
Amina.
Hapo watu wameniacha peke yangu. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kanuni ilikuwa ni ile ile, mwanaume na mwanamke.
Mwanamke.
Mwanaume
mwanamke.